Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi aahidi kutumia kila mbinu kurejesha hali ya utulivu na amani mashariki mwa nchi hiyo. Na Rais Donald Trump atishia kuharibu kabisa uchumi wa Uturuki endapo itashambulia Syria. Na imani yangu kwamba jioni yako ni tulivu. Hujambo na karibu kwenye habari za kuaminika kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ametangaza kwamba yupo tayari kufanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba amani inarejea mashariki mwa nchi hiyo ambako kunaripotiwa mashambulizi kutoka kwa makundi ya waasi kila mara. Katika ziara yake Bukavu, Kivu Kusini, Tshisekedi ameahidi kwamba atachukua kila hatua inayohitajika ili kuhakikisha kwamba rasilimali za nchi hiyo zinatumika na watu wake na wala sio watu kutoka nje ambao wanakuja nchini Kongo kuweza kujinufaisha wakati raia wanasalia kuwa maskini. Austere Malivika anaripoti.
Akiwa ziarani katika mji wa Bukavu, Kivu Kusini, Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amesema kwamba yuko tayari kwa sasa kufa kwa ajili ya amani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwani wananchi wameteseka kwa muda mrefu na atafanya hivyo katika uongozi wake.
Vita vyetu vitakuwa chini ya msingi wa kudumisha amani, amani ya kudumu, amani iliyo muhimu kwa ajili ya utulivu wa nchi yetu. Mniamini, niko tayari kufa ili jambo hili liwe jambo la kweli.
Tshisekedi amesema hayo akizungumza na wananchi alipokuwa akiwahutubia kwa mara ya kwanza tangu achaguliwe kama rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Disemba 2018.
Kama mnavyofahamu, madini ni mojawapo ya misingi ya matatizo yetu. Basi ikiwa hii leo hakuna usalama, ni kwa sababu ya utajiri wetu. Kila mtu ana wivu nasi, lakini hatimaye ni sisi wa Kongo ambao hatufaidiki na utajiri huo.
Rais Felix Tshisekedi ni rais wa kwanza ambayo hivi sasa wananchi wanatumainia, kwa sababu wanasema kwamba wamechoshwa kila mara na vile kuomba wapiganaji wa FDLR, ADF na mauaji katika mji wa Beni yashughulikiwe kwa haraka, kwa sababu wamechoshwa na vita.
Hapana, anajua yeye peke, tunamkaribisha kwanza. Malalamiko yote ya nchi yeye peke anaijua, yeye peke anajua.
Kwanza sisi wazazi, savile wazazi, tunashukuru sana notre Rais Tshisekedi Tshilombo na Vital Kamerhe kwana walisema prime iishe katika nchi yetu ya Kongo. Kila mzazi ajisikie huru, sababu hata lipia tena mtoto masomo.
Rais Felix Tshisekedi ni rais wa kwanza kuchaguliwa na wananchi hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu uchaguzi wa Disemba 2018. Wananchi wakiomba waweze kumaliza tatizo la FDLR, ADF, mauaji ya Beni na vile usalama Kivu Kusini, kwa sababu maeneo haya ndiyo yamekuwa yakitatizwa kila mara, na kuomba vile vile aweze kutatua tatizo la wapiganaji Maimai ambao ni vijana, ili waweze kuingia katika jeshi na kujenga jeshi ambalo linaweza kulinda wananchi, yani jeshi la wananchi ambalo haliwezi kudhulumu wananchi. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kuharibu kabisa uchumi wa Uturuki iwapo nchi hiyo itachukua hatua za kijeshi dhidi ya Syria baada ya kutangaza kuondoka ama kuondoa kikosi maalum cha wanajeshi wa Marekani mpakani. Kuna ripoti kuwa wanajeshi wa Uturuki wanajiandaa kushambulia kaskazini mwa Syria baada ya Marekani kutangaza kuondoka sehemu hiyo. Rais Trump aliamuru kuondoa wanajeshi wa Marekani kutoka mpaka wa Uturuki na Syria baada ya mawasiliano ya simu na Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Maafisa wa Pentagon wana wasiwasi kwamba kundi la Islamic State, adui mkubwa wa Uturuki, wa Kurdi na wa Marekani, linaweza kuchukua fursa iliyopo kuanza tena mashambulizi.
Erdogan amekuwa akitishia mara kadhaa kushambulia wapiganaji wa Kikurdi kaskazini mwa Syria, akiwashutumu kushirikiana na makundi ya wapiganaji nchini mwake. Wapiganaji wa Kikurdi waliondoka kaskazini mwa Syria baada ya kuahidiwa ulinzi na Marekani, na sasa wakazi wa sehemu hiyo wana wasiwasi wa kuteseka jinsi raia wengine wa Syria walivyoteseka, kutekwa nyara na kuuawa katika mashambulizi ya awali. Mjini Quito nchini Ecuador, mamia ya watu wa kawaida pamoja na wakulima wamekabiliana na maafisa usalama katika maandamano ya kulalamikia ongezeko la bei ya mafuta. Maafisa wa polisi wa kukabiliana na ghasia wakishirikiana na wanajeshi wametumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji katika mji wa Machachi nje kidogo ya mji wa Quito. Waandamanaji wameziba barabara mjini humo na kuchoma tairi za gari. Ecuador imeshuhudia maandamano katika siku za hivi karibuni kupinga ongezeko la bei ya mafuta kwa asilimia 120 kuanzia Oktoba 3. Maelfu ya waandamanaji wanajiandaa kwa maandamano makubwa kesho Jumatano yanayotarajiwa kuhudhuriwa na zaidi ya watu 200,000. Maandamano hayo makubwa kuwahi kufanyika Ecuador yanaongozwa na muungano wa watu wanaofanya shughuli za usafiri na kuungwa mkono na wanafunzi. Hadi sasa mtu mmoja amekufa na wengine 77 kujeruhiwa, wengi wao wakiwa maafisa usalama. Watu 477 wamekamatwa.
Wakazi wa Istanbul, Uturuki, leo wameelezea wasiwasi wao kwamba kauli ya Rais Donald Trump kutishia kuharibu uchumi wa Uturuki ikiwa Uturuki itatumia nguvu zaidi katika shambulizi dhidi ya Syria huenda ikawa na athari za moja kwa moja kwao. Baadhi ya wakazi wa Istanbul wanasema wanaamini kwamba Trump huenda akatekeleza vitisho hivyo. Mvutano kati ya Marekani na Uturuki ambao umekuwa ukiendelea kwa miezi kadhaa katika siku za karibuni, mara kwa mara umepelekea kuyumbayumba kwa uchumi wa Uturuki huku thamani ya sarafu yake ikishuka. Mawaziri wa Uingereza leo wamekutana na Waziri Mkuu Boris Johnson katika ofisi yake ya 10 Downing Street mjini London kuhusu kuondoka kwake kwa Umoja wa Ulaya maarufu Brexit, zikiwa zimesalia siku 23 tu kabla ya muda uliowekwa kwa Uingereza kuondoka kwa umoja huo. Wakati huo huo, Chancellor wa Ujerumani Angela Merkel amesema hii leo kwamba atajadili suala la Uingereza kuondoka kwenye umoja huo wa Ulaya wakati akikutana na spika wa bunge la Umoja wa Ulaya David Sassoli. Merkel amesema Brexit ni moja ya masuala muhimu kwenye ajenda yake ya mazungumzo na kiongozi huyo wa bunge la Umoja wa Ulaya, hususan kwa sababu Sassoli baadaye ataondoka na kuelekea London kukutana na Waziri Mkuu Boris Johnson. Na kiongozi wa Hong Kong Carrie Lam amesema kwamba huenda akaitisha usaidizi kutoka China bara kukabiliana na maandamano ya kutaka demokrasia. Lakini Lam ameongeza kwamba anahisi Hong Kong inapaswa kupata suluhisho kwa kutumia mazungumzo badala ya kuomba msaada kutoka Beijing. Lam amewaambia waandishi wa habari kwamba anataka kujaribu kurejesha utulivu kwa kushughulikia maswala nyeti kama vile uchumi ambayo amepelekea maandamano ya barabarani katika mji huo. Wiki iliyopita Lam alitangaza hali ya dharura kwa kupiga marufuku waandamanaji kujifunika nyuso zao, jambo ambalo liliwakasirisha zaidi waandamanaji hao. Maelfu ya watu walijitokeza kwa maandamano Jumapili iliyopita wakijifunika nyuso zao licha ya marufuku hiyo.
BMJ Muriithi amekusomea habari nyingine za dunia. Ongezeko la mashambulizi yanayotekelezwa na makundi ya waasi, wagombea wa kisiasa wakishambuliwa na watu wasiojulikana na hofu kubwa kati ya wananchi ni taswira inayozusha hali kubwa ya wasiwasi kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 15 nchini Msumbiji. Ushindani ni kati ya chama cha Frelimo ambacho kimetawala nchi hiyo kwa muda mrefu na kile cha upinzani cha Renamo. BMJ Muriithi anasoma ripoti ya Anita Powell.
Uchaguzi huu unadhaniwa kwamba utakuwa na mashindano magumu kabisa kwa chama tawala cha muda mrefu cha Frelimo. Baadhi ya wadadisi wanasema kuwa tayari kuna shaka kwamba zoezi hilo halitokuwa huru na la haki. Yasmin Opperman, mchambuzi katika taasisi ya utafiti dhidi ya ugaidi tawi la Afrika, anasema ana wasiwasi kwamba uchaguzi huu utakosa mambo mawili muhimu, la kwanza likiwa ni haki.
No, it's not going to be free and fair.
Hapana, uchaguzi huo hautakuwa huru na wa haki.
There are simply too many indicators going against what the SADC is supposed to stand for in terms of democracy and the standard of democracy.
Kuna dalili nyingi zinazoendana kinyume na msimamo wa Jumuiya wa Maendeleo ya Mataifa ya Kusini mwa Afrika SADC kuhusiana na demokrasia.
But then we've seen with the SADC, we've seen it in the DRC, we have seen it in Zimbabwe, we have seen it in Malawi.
Lakini pia SADC tumeona huko DRC, tumeona huko Zimbabwe na hata huko Malawi. Sheria zinabadilika. Kwa hivyo tutaona jinsi SADC itakavyoshughulikia suala hili.
The rules change, the interests change as it goes along.
Kwa hivyo tutaona jinsi SADC itakavyoshughulikia suala hili.
So it's going to be interesting to see how the SADC spin doctors.
Aidha, wachambuzi wanasema uchaguzi huo hautaleta kile kinachohitajika zaidi katika nchi hiyo iliyokumbwa na vita na ukosefu wa amani. Licha ya makubaliano ya amani ya hivi karibuni yaliyonuia kumaliza vita vya miongo mingi kati ya serikali na tawi la kijeshi la chama cha upinzani Renamo, wataalamu wa maswala ya haki za binadamu wanashuku kwamba amani haitadumu kwa muda mrefu. Machafuko yasiyo ya kawaida yanaendelea kaskazini mwa nchi hiyo na mikutano ya kampeni imekumbwa na mashambulizi yanayolenga wagombea na wanaohudhuria na kusababisha vifo vya mamia ya watu.
These elections in particularly
Tunaweza kusema kwa uhakika kwamba uchaguzi huu huenda ukawa wenye vurugu zaidi kuwahi kushuhudiwa katika nchi hii.
Opperman anasema uasi unaoendelea kaskazini mwa nchi hiyo utaifanya vigumu sana kwa uchaguzi kuendelea bila tashwishi katika eneo hilo.
To even talk, to even think about elections in this area is a joke.
Hata kuzungumza au kufikiria kuhusu uchaguzi kuhusiana na suala hilo ni kama mzaha.
It is not simply going to happen.
Haitawezekana. Watu wanaishi kwa hofu.
People are living in fear.
Kwa wale ambao wamewahi kutembea Cabo Delgado, kwa wale ambao wamefanya mahojiano na wenyeji, wanaweza kuhisi hofu iliyopo.
For those who have been to Cabo Delgado, for those who have spoken and have done interviews with the locals.
Na wanabashiri mashindano tofauti ya kutafuta uongozi ambapo chama cha Frelimo kimekuwa madarakani tangu mwaka wa 1975.
for the first time after
Kwa mara ya kwanza katika muda wa miaka 40 tangu uhuru, chama cha Frelimo kinakabiliwa na hatari ya kushindwa.
Chama kinachotawala kilishuhudia matokeo mabaya kwa mara ya kwanza katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2018 kwa kupata asilimia 51 tu ya kura. Opperman anasema huenda wasikubali kushindwa mwaka huu.
But there is no way.
Hakuna vile watakubali kuachia madaraka, na ni vizuri tufahamu hilo.
Licha ya maoni hayo, msema kweli atakuwa ni matokeo ya uchaguzi utakaofanyika nchini Msumbiji wiki ijayo. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Na Msumbiji ni nchi iliyo kusini mashariki mwa Afrika, mojawapo ya nchi ambazo zinakabiliwa na matatizo ya kiusalama licha ya kuwa na rasilimali ambazo zinaweza kutumia katika kuendeleza uchumi wake, na uchumi wa nchi hiyo vile vile unaripotiwa ni mbaya zaidi. Mamia wanaharakati wamekamatwa katika miji tofauti kote duniani katika siku ya kwanza ya wiki mbili za maandamano yanayolenga kueneza ujumbe wa haja ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Maandamano hayo ya kimataifa yanataka viongozi kukabiliana na uchafuzi wa mazingira kutokana na hewa ya carbon kutoka viwandani. Mjini London, wanaharakati walijifunga kwa chuma wakitumia minyororo katika bustani ya Trafalgar na kutatiza usafiri wa magari. Mjini Paris, waandamanaji walijikusanya kwenye daraja la mto Seine wakisema nia yao sio kusababisha ghasia bali ni kuwasilisha ujumbe wa kulinda mazingira. Mjini Berlin na Amsterdam, waandamanaji wamesababisha msongamano mkubwa wa magari katikati mwa jiji. Mamia waandamanaji hata hivyo wamekamatwa katika miji mbalimbali duniani kwa kukataa kufuata amri za maafisa usalama. Mjini New York, waandamanaji walipaka damu bandia sanamu ya ng'ombe mwenye hasira katika mtaa wa masoko ya fedha mjini humo. Lakini baadhi ya maandamano yalishuhudia vitimbi pia. Wanawake wawili walioana kwenye barabara ya Westminster mjini London, umati mkubwa wa waandamanaji ukiwashangilia. Waandamanaji kote duniani wanataka viongozi kuzuia kabisa hewa chafu ya carbon inayoachiliwa kwenye mazingira ifikapo mwaka 2025. Unatazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Nakamilisha sehemu ya kwanza ya matangazo haya. Narejea na sehemu ya pili baada ya muda usio mrefu, ikiwa ni pamoja na makala ya afya. Na baadaye vile vile nitakuletea taarifa kuhusiana na maswala ya baa la njaa ambalo tena inaripotiwa kaskazini mashariki mwa Kenya. Hii ni Duniani Leo.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo, maandalizi ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Wadau katika sekta ya kilimo biashara wanataka mataifa ya Afrika yaliyo kwenye mkataba wa soko huru kutumia fursa hiyo kuendeleza biashara ya mazao na nafaka. Wito huo unakuja zaidi ya mwaka mmoja tangu mataifa kadhaa ya Afrika kukubaliana kushirikiana kuendeleza kilimo biashara. Takwimu zikionyesha kwamba wanawake wanachangia 70% ya mazao kutoka shambani. Amina Chombo anaripoti kutoka Mombasa.
Mataifa mengi barani Afrika yanategemea kilimo kuchangia ukuaji wa uchumi na usalama wa chakula. Kilimo cha nafaka haswa mahindi kinategemewa sana. Wanawake wanajumuisha nusu ya idadi ya watu Afrika, 40% yao wanafanya kazi mashambani. Wengi wao hawana ufasaha kuhusu soko la bidhaa zao. One Africa, shirika la mtandao wa wanawake katika kilimo biashara, lina zaidi ya wanachama 1200 katika mataifa 35 Afrika. Wanatumia teknolojia ya kisasa kufikia masoko mbalimbali ya mazao Afrika.
So our platform is to all those information, sophisticated information for some of them, for the people operating in the agriculture sector, especially women, to be able to simplify that kind of information.
Jukumu letu ni kukusanya habari kutoka masoko mbalimbali barani Afrika na kuwaelezea wakulima, haswa wanawake. Hii inawasaidia kufanya biashara kwa urahisi na kufikia masoko ya mataifa ya kigeni.
And
Nchini Kenya, kilimo cha nafaka kinakabiliwa na changamoto kama vile mabadiliko ya tabia nchi, mbinu duni za ukulima zinazodunisha mazao na faida. Licha ya wanawake wengi kujihusisha na kilimo, wengi wanaishi maisha ya uchochole. Uhaba wa maji na sera duni za kilimo zinawapunja.
Hela nyingi sana zinatengwa zifikie kina mama kupitia capacity training, training them na kuwajulisha jinsi ya mbegu ile ya kutumia, na utakuta sana sana hayo mambo hayafikii kina mama huko mashinani.
Afrika inatumia dola bilioni 35 kila mwaka kuagiza vyakula haswa nafaka. Hii inatarajiwa kuongezeka hadi dola bilioni 110 mwaka 2025 iwapo juhudi za kuboresha kilimo Afrika hazitatekelezwa. Mshauri katika shirika la Technical Center Afro Agriculture and Cooperation, Sabdio Dido, amesema kilimo biashara kinafaa kufaidi kifedha na kutoa usalama wa chakula barani Afrika.
Ya muhimu sana ni upande ya health and safety ya chakula. Mnajua maneno ya aflatoxins hasa kwa upande ya grains na residues ambayo inahatarisha afya ya wananchi. Kwa hivyo pia hiyo kwa upande ya sheria tunaangalia hasa from the policy perspective.
Inakisiwa kuwa Afrika itaagiza nafaka zaidi kutoka mataifa yaliyostawi miaka 20 kutoka sasa ikiwa mabadiliko ya tabia nchi hayatashughulikiwa. Hapa wadau katika taasisi mbalimbali zinazojihusisha na nafaka barani Afrika wakikongamana wakilenga kubuni sera zitakazoimarisha ukulima na biashara ya nafaka. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Idadi kubwa ya watu wanaoishi Turkana kaskazini magharibi mwa Kenya wanakumbana na uhaba mkubwa wa chakula kutokana na kiangazi. Watu hao kwa sasa kwa kiasi kikubwa wanategemea msaada, anavyoripoti Hubbah Abdi.
Hali halisi kwa familia ya Mama Elizabeth. Familia hii ikiwa mfano wa njaa inayowakumba wakaazi wa eneo hili katika jimbo la Turkana.
Kuna njaa sana sehemu hii, na unapokosa chakula unahisi kama una ugonjwa wa malaria. Sina nguvu hata ya kumbeba mtoto wakati nikiwa na njaa kali. Saa zingine hata kutafuta chakula ni tabu.
Wanaishi wakitegemea matunda msitu. Ukosefu wa chakula na lishe bora umeiweka familia katika ratiba ya kula chakula cha jioni tu, hakuna kiamsha kinywa wala chakula cha mchana. Wanasema heri kulala angalau na kitu tumboni. Hali ngumu ya maisha imewaweka katika hali ya kutegemea chakula cha msaada kutokana na hali kame. Aidha, wanasema chakula cha msaada japo inawafaa ila tu ni kwa muda mfupi.
Kitu alikuwa anasemekana iko mahindi naleta korokoro moja, korokoro moja sini siku moja, jioni na asubuhi kwisha.
Watoto kwa wazee wote wamedhoofika. Taswira ya hospitali ikionyesha idadi ya watoto wenye utapiamlo inaongezeka.
Familia nyingi haiwezi kutembea hadi hospitalini kutokana na makali ya njaa, hatua ambayo imewalazimu wahudumu wa afya kuzuru nyumba hadi nyumba kuwahudumia watoto ambao wako katika hatari ya utapiamlo. Kilio cha mtoto huyu kikiashiria hali ni ngumu, kwani njaa na kiu imewakaba koo.
Mara mingi wakati mama analeta mtoto ama wakati tunamtembelea mtoto, tunatumia sick child kuassess mtoto. Tunapotumia sick child kuassess mtoto, either tunaweza pata ako one of the danger sign, na akiwa kwa danger sign tunamrefer kwa hospitali, hatuwezi deal na huyu mtoto.
Kwa miaka mingi maeneo ya Turkana yamekuwa yakipokea chakula cha msaada ili kukabili baa la njaa. Gavana wa jimbo hili Josephat Nanok anakiri kuwa hali ni ngumu bado katika eneo la Turkana, ila fedha kutoka mashirika ya Afrika na Bayer Fund ambayo sasa yametolewa huenda sasa ikasaidia jamii hii kupiga hatua ya kupata chakula tena.
Miaka 7 iliyopita hapa kulikuwa mpaka hata na ile inaitwa famine, saa zile chakula inakosa kabisa na watu na mifugo wanaanza kufa. So mradi huu ambaye ni wa shilingi milioni 500 kwa miaka 5 utawezesha familia zile ambazo ziko katika wodi hizi mbili ziweze kuwekwa katika mpango wa kukuza chakula yao.
Hii sio mara ya kwanza jimbo hili linapokea msaada wa kifedha unaolenga kubadili taswira ya jimbo hili kame. Hubbah Abdi, VOA, jimbo la Turkana.
Mji mkuu wa Libya Tripoli unakabiliwa na mrundiko mkubwa wa takataka zinazoongeza matatizo zaidi kwa wakazi, ambapo tayari wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa mafuta, maji na ukosefu wa umeme. Wakati huo huo, utafiti unaonyesha kwamba kuna ongezeko la maradhi ya kupumua na ya ngozi kati ya watoto, watu wazee na mama wajawazito. Harrison Kamau anasoma ripoti kamili.
Mjini Tripoli, takataka zimetapakaa kando kando ya barabara za mji huo uliokuwa umenawiri wakati wa utawala wa Muammar Gaddafi. Takataka hizo zinasababisha hatari kubwa ya afya kwa wakazi ambao wamechoshwa na panya na paka walioongezeka na wanaochokora taka hizo, na hivyo baadhi yao wameamua kuzichoma. Lakini kwa bahati mbaya, matokeo yake ni moshi unaoongeza harufu ya vitu vilivyooza na kuenea kote mjini na kuhatarisha zaidi mazingira. Tarek Al-Jadidi, mratibu wa ulinzi wa mazingira katika chuo cha kitaifa cha kuzuia magonjwa mjini Tripoli, anasema kuwa tatizo la taka mjini humo sio jipya, ingawa sasa limefikia kiwango cha kutisha katika miezi ya karibuni.
Tatizo la takataka limekuwepo kwa muda mrefu, lakini katika miaka ya karibuni limeongezeka na hasa katika siku za karibuni. Kuna sababu nyingi zinazozidisha tatizo hilo. Ya kwanza ni ukosefu wa elimu ya kulinda mazingira, na ya pili ni kuwa serikali haina uwezo wa kudhibiti hali kutokana na mapigano yanayoendelea.
Bila ya kuwa na suluhisho la muda mrefu, na iwapo mapigano yataendelea, tatizo hilo litaongezeka zaidi, anasema Tarek Al-Jadidi. Malori ya jiji ya kuzoa taka yalisitisha shughuli zake kutokana na kuwa mahali pa kutupa takataka pamegeuka kuwa mstari wa mbele wa mapigano. Eneo hilo liko Sidi Al Saye, kilomita 45 kusini mwa Tripoli, ambapo wapiganaji watiifu kwa serikali inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa wanakabiliana na wapiganaji wa jenerali aliyeasi Khalifa Haftar aliyeanzisha mashambulizi Aprili 4 kwa nia ya kuuteka mji huo. Roukaya Al-Hachemi, mtafiti wa masuala ya mazingira, anasema kuwa wanakabiliana na tatizo la takataka kila siku mjini Tripoli.
Tatizo hili linaongezeka kutokana na ongezeko la watu mjini Tripoli, ambapo wengi wanaingia mjini humo kutoka maeneo mengine yanayoshuhudia mapigano.
Al-Hachemi hivi karibuni alifanya utafiti kuhusu tatizo la takataka mjini Tripoli na akagundua kuwa magonjwa ya pumu pamoja na ngozi yameongezeka miongoni mwa watoto, wazee pamoja na akina mama wajawazito.
Kuna ukosefu wa elimu ya umma huku baadhi ya taasisi za serikali zikibaki na taka kwa muda mrefu. Suala linalochangia ongezeko kwenye maeneo mengine ni kubaini mazingira mwafaka kwa magonjwa kujitokeza.
Ili kukabiliana na tatizo hilo, Hachemi anapendekeza kubuniwa kwa wizara ya mazingira itakayodhibiti tatizo hilo pamoja na kuadhibu watakaokiuka sheria zilizoko. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Tuangazie makala ya afya. Botswana imeanza kutoa dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi HIV maarufu kama ARV kwa raia wa kigeni takriban 30,000 wanaoishi na kufanya kazi nchini humo bila malipo. Hatua hiyo inalenga kuwanufaisha watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kuendelea kupata matibabu wakiwa nje ya nchi yao. Aida Isa anayesoma ripoti ya Mkondisi Dube.
Mary Banda ana umri wa miaka 35 na ni mfanyakazi wa ngono ambaye anaishi na virusi vya HIV. Mary anatokea Zambia. Afya yake inadhoofika na amekuwa akihangaika kupata matibabu tangu alipowasili Botswana mwaka 2018. Lakini sasa amepata ahueni kutokana na uamuzi wa serikali ya Botswana wa kutoa dawa za kupambana na HIV zijulikanazo kama ARV kwa watu wasiokuwa raia wa Botswana.
I'm very happy because most of
Nimefurahi sana kwa sababu maisha ya watu wengi yataokolewa, hasa wale ambao walikuwa wakihangaika kupata dawa za ARV kutoka nyumbani. Walituita na kuanza kutusaidia. Hatukuweza kuamini kuwa hilo linatendeka. Tulidhani ni maneno tu.
Bibanda anasema maafisa wa afya wamewasaidia sana na wanawafuatilia kuona kama dawa zinawafaa au la.
after they've given us, they make sure that they follow up to check tablets are okay.
Baada ya kutupatia dawa, wanahakikisha wanatufuatilia kuona kama dawa zinatufaa na hazituathiri.
Uamuzi wa serikali ya Botswana umesifiwa na mashirika yasiyo ya kiserikali kama hatua nzuri katika kupigana dhidi ya ugonjwa wa HIV na ukimwi. Tebogo Garisanye, afisa wa masuala ya sheria katika shirika la maadili, sheria na HIV lijulikanalo kama Bonela, anaeleza maendeleo hayo kuwa ni hatua kwa hatua.
Excited that the government of Botswana has made such a progressive move. As an organization, we are excited that the government of Botswana has made such a progressive move.
Kama shirika tunafurahi sana kuwa serikali ya Botswana imechukua hatua nzuri kama hii. Mahusiano ya kingono hayabagui, nikimaanisha hatuwezi kutoa dawa za ARV kwa kundi moja linaloishi nchini na tusiwape matibabu kundi jengine, na ilhali wote ni wakazi wa nchi moja.
Sexual relationships are indiscriminate. So that is to say, we cannot provide ARVs for one portion of a certain portion of people who live in the country and yet not provide the same treatment to another subset. Very excited by this.
Tosha Beka, mkurugenzi wa shirika la wafanyakazi wa ngono Sisonke, naye pia anakaribisha hatua hiyo.
We are very excited by this move.
Tumefurahishwa sana na uamuzi huu wa serikali kwa sababu tumekuwa tukipigania wahamiaji kupata dawa za ARV.
It's long overdue because we've been fighting for migrants to get
Hii ni hatua kubwa.
Lakini kwa hivi sasa, kwa mujibu wa mpango wa dharura wa msaada wa ukimwi wa Marekani PEPFAR, kati ya takriban wakazi wa kigeni 30,000 wanaoishi Botswana ni 7,000 tu wanaopokea matibabu ya ARV. Aida Isa, VOA, Washington.
Shukrani Aida. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha matangazo ya leo, mniruhusu mtazamaji ni kutakia usiku mwema, usiku mtulivu. Mimi naitwa Kenneth Bwire.